Naam, mpenzi mtazamaji wa B Sports, ni wakati mwingine tena tunakutana katika vipindi cha michezo kile ambacho kila wakati na kila muda kinakufikishia habari motomoto kabisa za kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Na siku ya leo tupo hapa studio, lakini niko na mchambuzi Almanus. Almanus nipo naye hapa mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Bwana karibu.
Asante.
Asalamu alaikum. Najua leo ni Ijumaa bwana.
Alaikum salam.
Najua kuna changamoto kidogo. Bwana mambo vipi?
Ya, safi kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tupo tena hapa katika habari za kimichezo kama tunavyojua. Sasa hivi ishu kubwa na ni ishu ya mashindano ya Azam Federation ya FA ambayo baadhi ya timu leo ziko viwanjani, ikiwa kubwa kabisa pia ni Yanga nakutana na Wajelajela, au sio?
Usajili Tanzania Prisons
Ya, lakini pia huko kunako klabu bingwa nako leo ndo ile draw inachezeshwa saa 9 kamili huko jijini Cairo.
saa 9 kamili itakuwa.
Tuanze moja kwa moja na usajili wa Simba Sport Club. Tumeanza kuona kelele nyingi zikiwa mitandaoni, lakini hivi karibuni tumeweza kupata kuona wa mazima kimya kimya. Tumeona yule alikuwa anazungumzika sana mitandaoni Mohamed Hussein, lakini pia na John Bocco ambao wote ni makapteni wale wakiwa wameshatia saini, lakini pia tumekuja kuona Shomari Kapombe naye pia katia saini. Nini hasa unaona kinachoendelea pale Msimbazi? Maana mambo mengi yanafanyika kimya kimya baada ya kuzuka mtandaoni.
Issue ni kwamba kuna vitu ambavyo unapaswa kuvizungumzia. Kitu cha kwanza tukiangalie mchango uliopo kwa wachezaji ambao ulio nao sasa. Wanasema hivi, kabla hujaanza kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine, kitu cha kwanza takiwa angalie pale uliposimama.
Ndio.
Yani ile hatua ndo yani starting point, ile sehemu ambayo umesimama ndio hatua ambayo tunapaswa kuiangalia. Alafu then unavyoinua mguu kwenda hatua nyingine, pia unaangalia sehemu ambayo mguu unaenda kutua. Kwamba hii sehemu naenda kutua ni sehemu sahihi, hakuna nani yoyote. Kwa walichokifanya Simba ni kwamba kwanza wameangalia sehemu ambayo waliopo. Na wakaanza kuangalia kile walichonacho kwanza, kwa sababu ukitazama klabu ya Simba ni moja ya klabu ambayo imetoka kujitengeneza kwa muda mrefu sana. Kipindi Yanga anachukua ubingwa mara tatu mfululizo, Azam anachukua, timisi wao walikuwa ndio muda wao kujitengeneza. Uwepo wa watu kama Shomari Salum Kapombe, uwepo wa John Bocco, uwepo wa Mohamed Hussein walikuwepo miaka huko nyuma tangu Simba anaanza kujiandaa.
Ndio.
Hata haya mafanikio kipindi wanaanza kuchukua nao walikuwepo. Kwa hiyo kitu walichokifanya, wakathamini mchango wao, wakathamini kile ambacho wamekileta kwenye club, wakathamini kile ambacho wamekionesha, kwa sababu wametumia juhudi zao. Wanasema juhudi na maarifa ndio mfanya mtu apige hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo tuliona kabisa watu wengi wamekuwa na doubt sana kile, licha kwamba kiwango cha John Bocco kupigwa benchi si nini na nini, lakini majeruhi alikuwa amemwandama, lakini pia ni nahodha mkuu ndo captain wa club, lakini pia Mohamed Hussein naweza kusema wameanza na kwenye swala la kuongeza mkataba kusajili, wameanza na viongozi kwanza wa timu, viongozi na wachezaji wenyewe.
Yeah.
John Bocco tunaona kabisa walianza na John Bocco, baada ya hapo wakaja na Mohamed Hussein ambaye ni captain msaidizi.
Ndio.
Kwa kile ambacho walikiangalia viongozi wa klabu ya Simba wenyewe hakujali maneno yaliyokuwa yanazungumziwa mitandaoni kuhusiana na Mohamed Hussein Tshabalala. Na unakumbuka kiongozi aliyeinuka na kusema kuhusiana na issue ya Mohamed Hussein, alikuwa ni wa kwanza, alikuwa ni nani, Haji Manara, kwamba tumshawishi Mohamed Hussein aongeze mkataba.
Haji Manara. Lakini
Lakini pia alikuja kuinuka, sio yeye hakuzungumzia kuhusiana na mikataba ya wachezaji. Yeye alichozungumzia kwamba Simba inadili na masuala ya namna gani tunaweza tukafocus kwenye nani, masuala ya kuchukua ubingwa barani Afrika, kwa sababu sasa hivi tunaongoza ligi. Tunachokifuatilia sasa hivi tunapangwa na timu gani kwenda robo finali. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia masuala ya kimkataba, licha kwamba kuna baadhi ya waandishi wa habari ambao tungetamani kuona kwamba ni kioo cha jamii wanakuja kufanya nini, kuchochea, yani kwamba wanachochea kundi.
Naam, hayo yalikuwa ni maoni ya mchambuzi wetu Almanus ambaye ameangalia kwa upande wa usajili wa Simba ni nini ambacho alichokiangalia, lakini bado tupo Msimbazi. Msimbazi imeweza kupanda daraja kutoka katika vilabu bora Afrika ambako ilikuwa nafasi 28 hapo mwanzo, lakini sasa hivi ipo nafasi ya 13. Hii imetokana na nini?
Naweza nikasema kwa Simba siwezi kushangaa.
Ndio.
Ndio maana na akili hivyo kwa sababu na sababu za msingi na sababu maalum, kwa sababu ya kwanza, ukizungumzia vilabu bora barani Afrika hivi sasa huwezi kusahau kutaja jina la Simba.
Na Simba.
Sana kwamba upo na rafiki yako ambayo rafiki yako mkubwa zaidi, kumetokea fursa. Nadhani jina la kwanza kulitaja kwenye fursa ni yule rafiki yako ambaye yupo karibu na mnasaidiana mambo ya nani. Kwa hiyo nao kwenye kukua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, wanaangalia kile ambacho kinafanyika kwa wakati huo ndani ya klabu. Tazama klabu ya Simba inafanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa nini isiwe miongoni mwa vilabu bora ambavyo vinashika nafasi kubwa kwenye CAF? Lakini anaweza kusema ubora wa Simba umechangia na kipindi kile alipofika hatua robo finali msimu wa 2018-19. Nakumbuka kabisa Simba alifika robo finali wakaenda kutolewa na TP Mazembe ambao walitoa sare ya 0-0 hapa, lakini wakaenda kufungwa goli 4-1 kule.
Kufungwa goli 4 kwao.
Lakini kipindi ambacho ningeamini Simba wangepanda zaidi nafasi hiyo, wangekuwa nafasi za 10 bora, ni pale ambapo walishindwa walitolewa tu hatua ya kwanza. Ile hatua imewasababishia wao kuwepo kwenye nafasi ya 13 hivi sasa. Kwa hiyo endapo wangefanya msimu wa 2019-20 wangefanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, basi tungeona kwenye 10 bora. Lakini kutokana na nasema kipindi ambacho msimu sio wa kwako, ama bahati sio ya kwako, kwa hiyo ikawa sio bahati yao, wakatolewa na UD Songo.
Sio ya kwako.
Lakini angalia msimu huu wamejifunza, wameenda kuimprove. Tulio zile 5-5 tulizokuwa tunaziona msimu ule zimekwisha.
Zimekwisha kabisa sasa hivi.
Tazama ndo klabu ambayo haijaruhusu magoli mengi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Haijaruhusu magoli mengi.
Toka michuano hii imeanza wameruhusu magoli 3.
Mpaka matatu tu.
Kwa sababu hatua ya makundi wameruhusu magoli 2, magoli ambayo kiukweli walifungwa dhidi ya Al Ahly, lakini pia wakaja kufungwa dhidi ya nani ya AS Vita. Lakini ukitazama kwamba ni moja ya klabu ambayo imeipa challenge kubwa sana Al Ahly ikiwa nyumbani kwake. Al Ahly toka ianzishwe hii michuano hajawahi kupaki basi ikiwa nyumbani hata siku moja. Lakini tazama Simba wanaenda kwa mara ya kwanza, yani inakuwa ni nani kama surprise fulani hivi ambayo inaleta mapinduzi fulani ya kisoka barani Afrika kupitia kwa klabu ya Simba.
Wakapaki.
Tunaiona ni klabu ambayo endapo wakaimprove wakaweza kujiandaa vyema kama ambavyo tunaona wameanza vyema, basi tunaona kwamba wanaweza kuwa kwenye mbio za ubingwa.
Tutarajie mambo mazuri hasa pale itakapoingia katika hatua inayofuata.
Ndio.
Naam, na hayo yalikuwa ni maoni pia ya mchambuzi Almanus, lakini pia bado tunaendelea na uchambuzi wetu hapa B24, lakini pia tupo katika harakati za fainali hizi za FA ambako leo klabu ya Yanga ambayo ipo nafasi ya pili katika katika mashindano ya Ligi Kuu Vodacom Premier League.
Kwa la ligi kuu Vodacom Tanzania. Ndio.
Lakini pia ipo nafasi ya pili, lakini leo pia ipo uwanjani kucheza katika yale yale mashindano ya FA ambayo itakutana na wajelajela, tuseme Tanzania Prison.
Siku zote unajua kati ya vitu ambavyo unatamani muda ufike, mechi ambayo inakushawishi uende ukaitazame, mechi ambayo inakufanya inatarajiwa kuwa ni mechi ya aina yake, mechi ya jasho na damu.
Ndio. Hebu sasa tujaribu kujadili hasa kwa kiongozi wao ambaye ni mwalimu wa timu ya Yanga ambaye sasa hivi ni mgeni mgeni bado tuseme, bado amekabidhiwa kikosi, nadhani hana hata mwezi.
Unasikia pira gwaride. Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Ana siku chache sana. Leo anakutana na game ngumu kabisa, hasa wale wa Tanzania Prison ambao wanapokuwa nyumbani wanakuwa ni wa moto sana. Tuangalie mbinu za kimchezo. Na nimesikia baadhi ya nimemsikia kocha mkuu wa Tanzania Prison akisema kwamba yeye leo anawafunga tu.
Ndio. Bwana Mabata. So moja ya vilabu ambavyo sio vya kuvibeza unapokutana navyo nyumbani kwao ni moja ya Tanzania Prisons.
Ndio.
Ni moja ya klabu ngumu sana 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 kutoboa miamba ikiwa nyumbani kwake. Lakini pia ni moja ya klabu ambayo inazipa shida sana kupata matokeo vilabu vikubwa vitatu, nazungumzia Azam, Simba na Yanga. Kwa yani ile nani, kuna wakati na mnukuu kocha wao wa Tanzania Prisons aliwahi kusema kwamba sisi huwa hatuwakamii bali wao ndio wanaotufanya tuwakamie, wanatukamia wao na sisi basi inabidi tufanye nini?
Tuwakamie. Tuwakamie.
Tuwakamie. Kwa hiyo tunakamiana, sio kwamba tunawakamia. Unaona?
Ya.
Kwa hiyo hivi vitu Ni mechi ambayo itakuwa ni mechi aina yake. Kutokana na kiufundi zaidi, unajua kuna uchambuzi ule kiufundi, lakini na uchambuzi ule wa kufani kimchezo zaidi.
Ndio. Kimichezo zaidi.
Lakini ukitazama kwa namna jinsi ambavyo nimemuona mwalimu Muhammad Al-Nabi kwenye mechi dhidi ya ilikuwa mechi iliyopita ambayo ilipoteza goli 1-0 dhidi ya Azam. Ni moja ya makocha ambao ametumia mfumo ule ule ambao umeukuta ambao ulikuwa anautumia Mwambusi. Tunaona kabisa katikati imeanza na Mkoko, lakini pia kaanza na Carlinhos nafasi ya namba 8, lakini pia alimwanzisha Carlinhos kwamba asaidie kuchezesha timu, lakini pia alimwanzisha Saido Ntibazonkiza ambaye kwenye mechi ile ambayo ilishinda goli 3-1 alianza.
Ndio.
Kutokana na hicho sasa kilichotokea ni kwamba ubora wa timu ambayo alikutana nayo ikamfanya yeye kushindwa kupata matokeo. Kuna kitu ambacho Yanga huwa wanashindwa kukikosa, yaani huwa wanakikosa ama huwa wanashindwa kuwatumia baadhi ya wachezaji kwamba timu ipate matokeo. Kwangu mimi naweza nikasema kama mwalimu ata improve hiki kitu basi tukaweza kumsaidia kuna nini. Yanga ina attacking midfielder wawili, watatu. Attacking midfielder na timisi kwamba mtu ambaye anaweza kuchezesha timu nyuma ya mastriker na mbele ya viungo.
Watatu.
Yaani attacking midfielder ni mchezaji ambaye kwanza ana uwezo wa kupiga penetration pass, ana uwezo wa kuassist, anaweza kupokea mipira kutoka kwa viungo, lakini pia anaweza kuchezesha timu pale katikati kupokea, anaweza kurudi kama timu inaweza kama inatumia mfumo wa 4 4 2 4. Sasa ule mfumo kuna wakati unabadilika kuja kuwa mfumo wa 4-3-3 kutokana na attacking midfielder amerudi, anakuja, yani anachezesha timu pale ambapo timu haina mpira, anarudi katikati kwa ajili ya kupokea mipira, alafu anaenda nao mbele kwa anaangalia sehemu gani ya kupiga, mtu gani ambaye ametanua. Attacking midfielder kuna Saido Ntibazonkiza ukitaka kumtumia kama attacking midfielder, lakini pia kuna Carlos Carlinhos. Kuna wakati pia anatumika kama center midfielder Carlos Carlinhos, lakini pia kuna Haruna Niyonzima. Hao ndio attacking midfielder kwenye klabu ya Yanga. So ili uweze kuwatumia hao kuweza kupata matokeo, anatakiwa utumie vipi? Anza na Mkoko. Licha ya kwamba kwenye mechi ya leo nasadikika hata kuwepo, ambao ni kiungo mkabaji, tunajua ni kiungo mkabaji asilia, lakini pia unaweza ukaanza na center midfielder kama Faisal Salum, si ndio? Akacheza kama center midfielder, lakini pia mtumie Carlinhos acheze kama namba 10 ambaye utamfanya wewe, yani majukumu utakayompa ni kuchezesha timu pale, mwambie atembee katikati ya viungo na katikati ya nini ya washambuliaji, kwa sababu ile itawasaidia kupiga penetration pass. Anaweza kupiga penetration pass, anaweza kugawanya mipira upande huu upande huu, kwa sababu ana jicho la pass. Ndio uzuri wa Carlos Carlinhos. Lakini pia Saido unaweza kumtumia kama winga, alafu pia ukamtumia na Yakuba na Deus Kaseke. Kidogo timu inaweza kukupa matokeo.
Naam, kwa hiyo tuseme kocha amekuta kikosi ambacho hakipo katika ubora sana, ndio maana atalazimika kutumia mbinu zake sasa binafsi kuweza kupata matokeo.
Huwezi kusema hajakuta kikosi kipo kwenye ubora wake. Naweza nikakupa mfano kama pale EPL England. Thomas Tuchel kwa kikosi ambacho amekikuta, Frank Lampard alikuwa hapati matokeo. Lakini tazama sasa hivi Chelsea inaenda kutoa sare nyumbani na Madrid. Kitu ambacho kinakuambia kwamba unatakiwa utumie kile ambacho umekikuta. Kwa hiyo ukikuta kile ambacho ukikitumia, ukaweza kufanikiwa kukitumia kile ambacho umekikuta, basi inaweza kufanya nini? Inaweza kukusaidia wewe kuimprove kuanza na msimu ujao kuanza vizuri. So tusimlaumu sana mwalimu.
Naam.
Mechi ya kwanza amepoteza, mechi ya pili ameenda kukutana na mechi ngumu sana ambayo inahitaji kutumia nguvu, kutumia akili, kwa sababu ni mechi ambayo naweza kusema jasho na damu tutaziona kwa siku hii leo.
Naam, hayo yalikuwa ni uchambuzi tu wa mechi za leo ambazo zote zitakuwepo uwanjani, lakini pia tutegemee pia Simba kesho atakuwa uwanjani na yeye atacheza mashindano ya FA. Lakini leo ni draw ya mabingwa Afrika inachezeshwa huko jijini Cairo, ambako moja katika ya timu ambazo Simba inatarajia kukutana nazo au inaotaota ni CR, inaitwaje ile timu ile?
Nani Belouizdad inaitwa Belouizdad
Alafu na Kaizer Chiefs
na MC Alger.
na katika hizo timu mbili tukiangalia tuangalie sasa Simba na katika hizo timu ambazo ni tatu ambazo ndo Simba sasa hapo inajaribu kucheza cheza kamari yako kujaribu kuona kwamba labda je inaweza ikakutana na nani hapo.
Ndio.
Unaonaje hizi timu ambazo zinatarajiwa kukutana naye, labda ikatokea mojawapo, labda kwanza tuanze kwanza na wewe hapo, unahisi mpendekezo lako hapo, unatamani labda Simba kukutana na nani katika hatua inayofuata ya mashindano haya ya klabu bingwa?
Kwanza tunamtoa Al Ahly kwa sababu ametoka kundi moja.
Yeah.
Mechi kati ya mechi ambazo natamani jinsi ambavyo zikutane ni Al Ahly kutana na Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Natamani hii mechi wakutana na Al Ahly na Mamelodi Sundowns, lakini pia Esperance de Tunis wakutane na Kaizer Chiefs. Kati ya Simba wakutane na Belouizdad kati ya MC Alger. Hii Belouizdad ni timu ya Algeria, lakini pia MC Alger ni timu ya Nigeria. Kwa hiyo sasa sina imani sana ya kukutana na MC Alger, lakini pia kwa sababu tulifanya tukutana na Plateau United ya Nigeria tukaitoa. Sasa hii inaweza kulipiza kisasi.
Inaweza kulipiza kisasi naam.
Inaweza kulipiza kisasi. Kwa hiyo natamani iwe hivyo kwa sababu alafu pia unajua siku zote ambaye nani yule ambaye ameshika nafasi ya pili basi ndo anaenda anaanzia nyumbani kwake. Kwa Simba na kipangwa kama na ni Belouizdad ambaye asilimia kubwa naipa Simba kukutana na Belouizdad, ataanzia ugenini ambayo itampa faida kubwa kwa sababu ataanzia ugenini. Alafu pia Mamelodi Sundowns ndio hivyo, naombea sana wakutane na Al Ahly kwa sababu itakuwa bonge la mechi.
Naam, lakini tukiangalia pia na kikosi cha Simba jinsi kilivyo sasa hivi kimejizatiti hasa sana katika kupambania hizo nafasi za kusonga mbele zaidi. Japokuwa kuna wengi wanatiatia hofu labda inaweza kukutana Kaizer Chiefs labda ambayo ni Kaizer Chiefs pia ipo katika ubora wake pia na yenyewe Kaizer Chiefs. Japokuwa imemaliza ikiwa nafasi ya pili.
Kinacho nani ni kwamba hata kama mnatoka nchi moja unaweza kukutana. Tunaweza kusema kwamba Kaizer Chiefs atakutana na Simba, kumbe akakutana na Mamelodi Sundowns kwa sababu zote zinatoka Afrika Kusini.
Afrika Kusini.
Kwa hiyo kinacho nani ni kwamba ukiingia kwenye mashindano timisi kwamba umejiamini kwa kila kitu. Na hii mpira unachezwa uwanjani. Kile ambacho umekicheza ndo kile ambacho umejiandaa ndo kile tunachoenda kukiona uwanjani.
Tunaenda kutokea.
Unaona? Kwa hiyo unapokutana ubora wa Simba ndio unafanya hata kama timu Kaizer Chiefs wakishajua wanakutana na Simba, lazima ajipange kwamba hii Simba imemtandika Al Ahly, imemtandika AS Vita nje ndani, lakini pia imemtandika Mamelodi za nani Al Merrikh za kutosha. Ilimtandika Plateau United goli moja ikiwa nyumbani. Sasa kitu cha msingi ni kufanya nini? Ni kujiandaa kisaikolojia. Hao watu wapo bora na angalia sasa hivi wamepanda hatua, wamepanda kwenye nani, amefika hadi nafasi ya 13. Kwa hiyo na unapokutana na klabu kama hii basi inatakiwa kujipanga haswa haswa, kwa sababu ukitazama kocha Mamelodi Sundowns alisema kati ya vilabu ambao siombei kukutana navyo ni nani, ni Simba Sports Club ambayo inatoka Tanzania, kwa sababu natamani yani nikutane nao finali, lakini sio huku chini, kwa sababu huku nitatolewa mapema.
Kutana finali, sio kusi. Naweza katolea mapema. Naam, sasa Simba mjiandae kisaikolojia na leo ndio draw hiyo inachezeshwa hapo katika majira ya saa 9 ambapo tutajua sasa mbivu na mbichi ili kila mmoja ajiandae sasa mabomu yake kuendeleza safari ya kivita zaidi ambayo ni safari nzuri tu ya mashindano ya kimichezo.
Ndio. Yeah,
Mimi nikutakie kila laheri mtazamaji wa B24 Online TV. Usisahau kusubscribe hapo, lakini pia kulike na comment. Itafikia kila inapofika Ijumaa mida kama hii, tutakuwa tunaruka moja kwa moja kutokea studio zetu za hapa jijini Dar es Salaam. Asante.
najua utagusia kwenye kimataifa. Watu na Manchester City, na Manchester United yao. Manchester City kaishika juzi.